Karibu Tuzo Online.
Yes, ile safari ya kikosi cha Simba kuanza kutetea ubingwa wa kombe la FA Azam Sports Federation Cup inaanza hii leo dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1 kamili za jioni. Itakumbukwa klabu ya Simba yenyewe iliingia kambini baada tu ya mchezo wa watani wa jadi dhidi ya Young Africans Jumamosi ya tarehe 11, Jumapili tarehe 12 wakaingia kambini kuhakikisha wanaendelea kujiweka sawa kabisa kwa ajili ya mchezo huu. Tunakuletea hapa kikosi ambacho kitaanza kwenye mchezo wa hii leo, lakini na wewe unaweza ukatuambia kwenye comment hapo, hebu tuandikie kina nani ambao unatamani kuhakikisha wanaanza kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Pablo Franco katika mchezo wa hii leo. Na hii leo tutarajie mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi cha Simba kwa sababu mchezo huu ni kwa ajili ya kuwapa nafasi pia wachezaji wengine waoneshe uwezo uliokuwa nao, lakini utakumbuka tarehe 18 watakuwa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar kule Kaitaba. Kwa hiyo lazima wachezaji wengine wapewe nafasi ili kuwapa muda wa kupumzika wachezaji wake kwenye kikosi hicho. Kuelekea mchezo huu, kocha Pablo Franco yeye alisema kuwa ni muhimu sana kushinda dhidi ya JKT Tanzania na kupata ushindi kwa sababu wana malengo makubwa katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup. Pablo amesema baada ya mchezo mgumu uliopita dhidi ya Yanga anatarajia kufanya mabadiliko kidogo kwenye kikosi kwa kupumzisha baadhi ya wachezaji ambao walicheza. Pablo ameongeza kuwa wametoka kucheza mechi ambayo wametumia nguvu nyingi na iliyokuwa na presha kubwa, na wamepata muda mfupi tu wa kujiandaa kwa ajili ya mchezo huu dhidi ya JKT Tanzania. Nikimnukuu kile ambacho anakisema, anasema tumefanya mazoezi kuweka sawa miili ya wachezaji, yani recovery, na wataendelea kufanya na kuweka mbinu zao sawa ili kuhakikisha mchezo wa leo wanaweza kupata matokeo. Mechi ipo ndani ya muda mfupi, lakini ni mechi muhimu sana kwetu na tunahitaji kushinda. Kama nilivyowahi kusema, Simba ni timu kubwa na ina wachezaji wazuri, hivyo nategemea kufanya mabadiliko ya kikosi. Wale ambao hawakupata nafasi katika mchezo uliopita wanaweza kuanza na wengine wakasubiri kwenda kutoa msaada utakapohitajika. Sasa twende tukatazame kutakuwa na mabadiliko gani kwenye kikosi cha hii leo Simba dhidi ya JKT Tanzania. Golini Aishi Manula yeye atasubiri hii leo na nafasi yake kupewa Beno Kakolanya, golikipa namba 2 wa kikosi cha Simba, ili naye Aishi Manula apate muda wa kupumzika kuhakikisha anapata recovery nzuri kuelekea kwenye mchezo unaofuata. Beki namba 2 Israel Patrick Mwenda anarudi kwenye kikosi baada ya kupumzika kwenye mchezo wa watani wa jadi dhidi ya Young Africans. Itakumbukwa wamekuwa wakipokezana na Shomari Kapombe. Shomari Kapombe alipumzishwa kwenye mchezo dhidi ya Red Arrows, Israel Patrick Mwenda akaanza. Hii leo Israel Patrick Mwenda anarudi kwenye kikosi, huku eneo la kushoto Gadiel Michael anachukua nafasi ya Mohamed Hussein Captain Zimbwe Jeyara ili na yeye apate muda wa kupumzika, huku eneo la katikati Pascal Segi Wawa anarudi kucheza pamoja na Henok Inonga Baka Varane kuhakikisha eneo la ulinzi linakuwa na mtu ambaye kidogo ana uzoefu na kuhakikisha mambo yanaendelea kuwa sawa. Katika eneo la viungo wawili wa ukabaji hapa utakutana na Jonas Gerard Mkude ambaye yeye kutokana na kuwa Tadeo Lwanga hayupo, hivyo analazimika kucheza mechi nyingi zaidi kwa sababu ndio kiungo unaweza kusema amekuwa na kiwango bora zaidi katika eneo hilo la ukabaji, huku Mzamiru Yasin kiungo punda wenyewe wanamuita akirudi na Sadio Kanouté yeye kupumzika kidogo kwa ajili ya kuweka recovery sawa Hivyo viungo wa ukabaji wawili hapo, wakati juu yao Rally Bwalya baada ya kupumzika kwenye mchezo uliopita dhidi ya Yanga na kuingia akitokea sabu kwenye mchezo wa hii leo, atakuwa na nafasi nzuri zaidi kuhakikisha anarejea kwenye kikosi cha Simba, huku pembeni kulia Yusuf Mhilu Valentine aliingia akitokea sabu kwenye mchezo dhidi ya kikosi cha Yanga, lakini leo anaweza akaanza kwenye kikosi cha Simba, na kushoto akiingia bwana mdogo Peter Banda ambaye alipata nafasi kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Geita Gold wakati Simba ilipokuwa ikiwapumzisha wachezaji wake kwa ajili ya mchezo dhidi ya Red Arrows. Hivyo leo anaweza akaanza kwenye kikosi na mwisho pale akawa striker John Bocco kwa ajili ya kuhakikisha anaipatia Simba ushindi kwenye mchezo wa hii leo. Wale wachezaji muhimu kina Morrison, kina Dilunga, kina Kibu Dennis wakiwa katika benchi kusubiri kuona kama wanaweza kuingia ama la. Kikosi hiki ambacho kitaanza kitaweza kufanya vizuri zaidi. Hicho ni kikosi ambacho mimi nimekuletea hapa kutokana na kauli ya kocha Pablo Franco kusema kuwa atahakikisha anapumzisha kwa kiasi kikubwa sana wachezaji wake ili kuwapa muda wa recovery kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba. Tuandike maoni yako, wewe unafikiri nani ataibuka na ushindi kwenye mchezo wa leo, Simba ama JKT Tanzania? Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa. Hii ni Tuzo Online.